Hello FPL managers, karibu tena kwenye pod na video kutoka FPL Tanzania. Ni mimi your host Mkali nikiwa pamoja na Eriki na scout wa ukweli Ipy mzee wa risiti. Mnaendeleaje huku?
Mimi naendelea vizuri sana, naendelea vyema kabisa.
Good, good, good.
Naendelea vizuri.
Eriki?
Nashukuru.
Mimi naendelea vizuri, sijui nyie.
Buheri kabisa. Si unajua KDB captainers lazima tu smile tu, tufanyeje sasa? And speaking of KDB captainer, how was your game week, guys? Nikianza na Eriki and then nitakuja kwa Ipy.
Mi game week yangu ilikuwa ni a great game week, lakini kwa sababu KDB hakuwa captain ingeweza kuwa awesome, amazing, unforgettable. Yani, KDB ningekuwa captain, yani ingekuwa ndo the best game week since last year. Lakini nashukuru Mungu nimepata green arrow, nimepanda kutoka 40,000, sasa hivi niko namba 27,000. Kwa hiyo we go, we move.
Yeah. Mzee wa risiti,
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona ndio na smile, lakini hali yangu sio nzuri sana. Ninakumbuka last segment, last pod nilishauri vizuri kabisa. Chukue KDB, ikiwezekana mpe kitambaa. Lakini mimi mwenyewe bwana, unajua options nyingi jamani, wachezaji 15 tu, nikaishi na wachezaji wangu 15. Sikuwa na KDB, lakini siwezi kulalamika na 93 points last week. We move on.
Pole sana, pole sana, pole.
Nashukuru, nashukuru.
ulifikisha pointi 100?
On behalf of all the managers ambao tulikuwa na KDB. Sikufikisha bwana. Ilikuwa ni goal nifikishe, lakini kasoro point saba. Point saba tu. Ningehamisha kitambaa kwa Salah, nikamweka kwa Son, nilimsifia sana. Lakini tuachane na ninge, uweze kuwa a good manager ukisema ninge ninge, tuendelee.
Good, good. Sawa sawa. Na mimi I had a nicest, I think one of the best game week toka nimeanza kucheza FPL. Nimemaliza na 179 points. Nimetoka 220K to 100K. Yeah, nilimcaptain KDB and Eriki, tuwakumbushe bana, hints ilikuwepo kwenye thumbnail ya last pod. KDB
Plains on a plain side, KDB yuko mbele pale kwenye picha, watu wakumpuuzia, watu wakisema hatujamtaja KDB, wakati tulimweka kwenye cover kabisa. Tumwambia kwamba huyu mtu ni crucial.
Kwenye cover ya last pod, KDB yuko pale kwenye cover yetu. Kwa hiyo yeah, mimi I went with my guts. It wasn't easy decision to be honest, kwa sababu unakumbuka Jesus alikuwa yuko kwenye form, nilikuwa nahitaji 3 assets kutoka Man City. Tayari nilikuwa na Laporte na Cancelo. Laporte alikuwa na kibendera, hatujui kama atacheza. Kwa hiyo nilikuwa kwenye before kubonyeza transfer zangu, ilikuwa either nimchukue Foden na Jesus au nimchukue KDB, lakini nikimchukua KDB lazima nimcaptain. Nisingemchukua KDB ningemcaptain of course Salah. Na swali niliyojiuliza ni kwamba am I chasing or am I protecting my rank? Kimsingi mi goal yangu toka msimu unaanza inajulikana ni kumaliza within top 100K. Kwa hiyo nikaona sina sababu ya kuprotect wakati niko kwenye 200K huko. So I went with KDB ambaye hakuwa popular sana, hakuwa popular captain. Hiyo yake ilikuwa less than 40%, akati Salah alikuwa na hiyo effective ownership ya 180%. Kwa hiyo Salah ange hold, kulikuwa kuna damage limitation kwa sababu nilikuwa naye kwenye timu, lakini mfano kama scout hapo haukuwa na KDB, basi damage umepata kubwa sana, tofauti na Eric ambaye alikuwa na KDB kwenye timu yake. So anyways, enough about the last game week. Twende fast kwa ajili ya game week inayofuata, which is another small double game week. Binafsi nimezichoka hizi double game week, ziko nyingi sana, and as I don't know, this one doesn't sit well with me. Hebu tuanze kwanza, tuna timu tano kwa msikilizaji. Tuna timu tano ambazo zinacheza double game week. Kwa mtu anayetuangalia YouTube utaona fixture ipo hapo: Aston Villa, Crystal Palace, Leicester, Everton na Burnley wana double game week this game week 37. Kwa kwanza haraka haraka, Scout mzee wa risiti, Niambie kuna asset yoyote ya msingi ambayo inabidi niumize kichwa kwa Aston Villa?
Kwa Aston Villa ni timu ambayo obviously kwa sasa hivi tunajua kabisa inajaribu kufind its rhythm. Last match wameperform vizuri, the likes of Danny Ings tunamuona kabisa ameanza ku like, you know, ameanza ku catch up his form ambayo tulikuwa tunaitaka tangia alivyohamia Aston Villa. Well, kwa ambao tunafuatilia taarifa za nani ambazo zimetoka hivi karibuni na assets Aston Villa, Watkins haja train, na nimesikia haja train, amekuwa na tatizo la injury. Kwa hiyo that puts Danny Ings on the radar kwamba kwa Watkins yupo, kwa kuna guarantee kubwa sana ya Ings kuanza vile vile for the coming match na maybe the other match kama Watkins atakuwa hajapona. Maybe anaweza Watkins asicheze pia nani mechi nzima au akaingia dakika chache ili mradi tu apate ile playing time. Well, the other asset kwa sasa hivi ni Emiliano Buendia. Tumemwona amekuwa akipata nafasi, ana perform vizuri, ana bring in the points. So that's another asset ambayo unatakiwa uiangalie. Well, Philippe Coutinho ameniumiza sana. Sio mtu ambaye nitashauri umchukue. Matty Cash ni asset ambaye aliperform vizuri kama tukumbuka nani, kuna double game kama sikosei Matty Cash. Kwa hiyo he's a good asset, but ukiangalia sasa hivi between the two of them, Cash na Digne, tunamwona Digne of late amekuwa akipanda zaidi. Kwa hiyo yeah, nikijaribu kukaa chini kucompare na price zao vile vile na kuangalia the nini wanavyocheza uwanjani na the numbers, well, the three assets ambazo naweza nikamshauri mtu kwa sasa hivi ni Ings, Coutinho kuongeza mkataba, kwa hiyo atakuwa more nailed on, but form yake hairidhishi, na kutokana na ukosefu wa Watkins na Ramsey, Buendia atakuwa ana probability ya kucheza either mbele kwenye front 3 au katikati kwenye mid 3. Kwa hiyo Buendia ni another asset. Mwingine sawa, Digne anapanda sana mbele, lakini Cash ameonyesha akiwa ni the, yani amekuwa ndo beki ambaye amekuwa akipata zile nafasi nzuri sana za kuscore goal. Well, yeah, those are the three assets ambazo naweza nikasema kama unahitaji kulenga kwa kuchukua, sisemi wachukue wote, unaweza ukabudget mwenyewe uangalie ni wapi kuchukua, lakini those are the three assets ambazo naweza kumshauri mtu mchukue: Matty Cash, Buendia na Danny Ings.
Okay. Good. Eric, una cha kuongezea hapo kwa Aston Villa assets?
Yeah, kwa Aston Villa asset alizotaja Buendia sidhani kama ni asset nzuri kwa sababu yeah, kama ana chance ya kucheza, ana chance ya kucheza mechi moja tu. Ile mechi ya pili anaweza kakaa benchi. Nani Watkins akicheza, maana Watkins nadhani atakosa mechi moja, atacheza nyingine. Kwa hiyo mimi nikianza kuzirank asset za nini za Aston Villa nitasema ni Ings namba 1, alafu Lucas Digne na Matty Cash. Coutinho sio kumleta, na kama unayo unaweza ukamuuza. The same goes with Buendia. Kama unayo unaweza, kama unayo ubakishe kwa sababu hakosi hela nyingi, lakini sio mtu wa kumleta kwa sababu hana uhakika. Hizi asset nyingine uzuri wake zinakuwa nzuri, lakini zinakuwa zina uhakika wa namba, ndio hilo tatizo.
Okay, na labda tugusie kwamba matchup zao, Aston Villa anacheza akiwa nyumbani mechi zote mbili. So mechi ya kwanza anacheza na Crystal Palace, alafu mechi ya pili anacheza na Burnley. Maana kwenye picks zako Eric unaenda na double defense alafu na striker. Don't you think kwamba kuna upside zaidi ukwenda na strikers as wanacheza nyumbani, so obviously inaweza ikawa high scoring affair?
No, nimesema nani, yani nimezirank zile asset zao, yani nimesema asset zao kuzilenga Ings namba 1, alafu Lucas Digne namba 2, alafu Matty Cash namba 3.
Okay.
Sababu hao wengine kama kipa kama Martinez, nadhani yule wa Everton is a better pick, kwa hiyo maana sitamchagua. Alafu hao wachezaji wengine wa Aston Villa sidhani kama ni pick nzuri kabisa, kwa hiyo hata siwafikiri.
Oh.
Ndio maana nitasema hivyo.
Okay. Good.
Alafu the good thing ni kwamba hawa wachezaji wa nini wale wa Aston Villa wale defenders they go wana attack sana, kwa hiyo wanaweza return, yani hata kama wasipopata clean sheet wanaweza kupata return kama ya attacking. Kwa sababu mtu kama Digne hivi anapiga kona nini mambo kama hayo.
Okay. Fair enough. Let's move kwa timu nyingine ambayo ina double game week. Tofauti na Aston Villa, hii ni timu ambayo inacheza away mechi zake zote mbili. Ni Crystal Palace. Mechi yake ya kwanza wanacheza na Aston Villa, afu mechi ya pili wanacheza na Everton. Any assets za kuziconsider hapo, Scout?
Well, unajua Vieira ana mtindo mmoja na strikers wake, rotation, yani huwezi jua nani ataanza. Kuna Mateta, kuna Benteke, kuna Edouard. Kwa hiyo hiyo option iweke kando, usiende, usichague kabisa. Unabakia na midfield ambao kwa mimi naweza kusema ni wawili tu ambao naweza nika consider, maana hata wale sio kina Olise, wakina Eze, yani huwezi jua ni nani ataanza. The two players ambao like wana possibility kubwa kuanza all matches na wanaweza wakaleta returns ni Wilfried Zaha na Conor Gallagher. Kwa those are the only assets for Crystal Palace ambao nasema unaweza ukawaangalia. Well, mind you wanacheza na Aston Villa ambayo obviously sawa na wana go forward vizuri. Hii itakuwa a very mouth-watering game naweza nikasema. Maana naona Crystal Palace wako vizuri defensively, lakini ninaona kabisa utakuwa na goals kwenye hii match. Na kama sikosei, on the previous fixture ya ilikuwa ni kama kati ya Everton au ni Aston Villa versus Crystal, Gallagher alipata 2 goals. Kwa hiyo maybe ata nani itakuwa ni a revisit of the events kwa Conor Gallagher. Kwa have him anaweza kaanza both matches, japokuwa ukosefu wa McArthur unamfanya yeye asiweze kuperform vizuri kama anavyoperform akiwepo McArthur, lakini I have a feeling still ata pull out something. Kwa Zaha na Gallagher, those are the two assets ambazo naweza nikashauri and no other.
I assume Eric na unakubaliana hilo au una ka differential pick, maana Eric mzee wa surprise we.
Crystal Palace nadhani wana pick mbili tu. Kuna yule namba moja ni Wilfried Zaha, yuko kwenye form nzuri, anapiga penalti na ndo talisman wao.
Yeah.
Alafu hizo pick nyingine zote ni kama Scout alivyosema, hizo zina nini, zina rotation risk.
Sure.
Alafu unajua yule Vieira na Vieira ana Vieira roulette yake. Kwa hiyo mchezaji mwingine hapo anaweza kusema unaweza ukachukua punt ni yule anaitwa nani, Anderson. Anderson yule, kuna double game fulani alitoka na assist kama mbili hivi. Kwa hiyo it shows anaweza akapata attacking return. Yani ndo huyo tu wa kufikiria, kwa sababu Crystal Palace defense yao ni nzuri. Kuna mechi wanatokaga, yani wanatoka wamefunga labda goli moja, hawajafungwa kabisa. Kwa hiyo I think katika zile mechi mbili watatoka na clean sheet labda moja. Kwa hiyo hao ndo wachezaji wangu wawili wa Crystal Palace.
Okay. Good thing. Na I think kwa mtu anayetusikiliza au anatuangalia, tunaenda kinda like free flowing, hatujabanwa na kama una free hit au una transfer moja au mbili. We're just laying out the assets out there. Lakini of course kwenye team zetu zilivyokuwa set up as of now, we have limited choices to make really. Ukienda kwa Zaha definitely hapo Aston Villa una, of course Coutinho tumemtoa kwenye picha, lakini kuna big hitters tutakaozungumzia baadaye. So tunamalizana na hizi assets za timu ambazo zina double game week, and then tutakuja kwenye big hitters kutoka kwenye timu kubwa. It is an interesting game week to be honest. Tuendelee na assets za Leicester.
Yeah, kabisa.
Leicester anacheza na Watford away na pia anacheza na Chelsea away. Scout ipi? Anything there? Vardy party?
Yani mchezaji ambaye namwamini sana Leicester. Sawa, ukiangalia kama ulivyosema fixture yao, wanacheza na Chelsea away na wanacheza na Watford away. Namwamini, lakini uoga wangu ni kwamba anaweza ka keep clean sheet kwa mechi moja tu ambaye ni Watford. Obviously naongelea kuhusu kipa wao Schmeichel ambaye yeye rotation risk yake ni almost none, hana rotation risk kwenye ile timu.
Yeah.
Kwa hiyo like inakuwa ni ngumu yani kuchagua kwamba kutokana na high risk ya rotation, sawa, obviously sawa Vardy alirudi alifunga magoli mawili, but sidhani kama atacheza all matches, yani asilimia zote, kwa sababu anaweza kasema Apumpuzishe versus Watford afu akamwanzisha versus Chelsea, maana Watford nani Vardy ana kawaida kwamba anaweza kaperform versus big teams.
Yeah.
We all know that. Kwa the like of kama Kelechi ambayo amekuwa hajapata a lot of playing minutes, anaweza kaanzisha versus Watford, Vardy akaingia the last minutes, na tumeona nani last match ni Watford alimbana na Everton. Sawa, maybe Everton ni caliber ambayo ni ndogo sana kulinganisha na Leicester, but naweza nikasema kwamba yeah, hii match anaweza Vardy asianze, akaanzisha mtu kama Kelechi. Kwa hiyo the only asset ambayo naweza nikasema unatakiwa muangalie, sawa, ambayo sio kipa, sio beki, maana clean sheet odds pale kwa Chelsea zinapungua kabisa, is this guy ambaye ni differential kabisa. Kwa hiyo tumetaja wachezaji wengi wa gharama. Kwa hiyo tuna expect kama mtu ananisikiliza mimi hapa anataka atengeneze kikosi chake, atamwangalia mchezaji mmoja, Dewsbury Hall. Sawa, 4 point, 4 point something, 4.7, 4.6, anaweza taka akakaa, unaweza toka mwanzisha, maana yeye mwenyewe ana kawaida nani, anampenda sana huyu jamaa nani, Brendan Rodgers anampenda sana huyu mshikaji. Very cheap, huwa ana play most matches, atacheza maybe 60 minutes per both matches, yani is an asset ambayo unaweza kumwangalia, unaweza kumweka kwenye bench ukamwanzisha, very cheap, atakuruhusu invest sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Eriki, anything to add hapo kwa Leicester? Sijamsikia akimtaja Maddison.
Kaunge ndio hiyo nilikuwa nataka kuuliza, umetaja wachezaji wote umemsahau talisman wao msimu huu. Yaani kwa Leicester City mimi nadhani first pick ni Maddison kwa sababu yeye ndo angalau ana uhakika wa kucheza mechi nyingi kuliko wengine ambao anaweza kareturn ukimuondoa kipa. Kwa hiyo Maddison number 1. Bali tatizo ndio hilo umeshalisema hapo, is a what? Is a ni nani, ni risk ya rotation risk. Kwa hiyo inabidi tupate uhakika kutoka kwa Brendan Rodgers atamchezesha mechi mbili. Kama Vardy akicheza mechi mbili, nadhani it's a very good differential pick. Yani atakuwa pick kama ya kina De Bruyne na wiki hii akicheza mechi mbili. Watu wengi watashinda kumafford kwa sababu ya hela. Ni wale wachezaji ambao unajua mzuri lakini wanashinda kumafford. Kwa hiyo kama Vardy ikitokea uhakika kwamba Vardy anacheza mechi mbili, mimi nadhani Vardy ni mtu wa kumleta. Atakuwa very good differential, tena anaweza kawa hata very good captain pick wiki hii. Kwa hiyo ndo out. Huyo mchezaji huyo msema huyo 4.7 4.5 huyo KDA ndio, lakini yule kocha anapenda rotation sana. Unaweza kushangaa kacheza mechi moja, mechi mbili hajacheza. Kwa hiyo that's why sitaki kumgusa unless unataka hiyo hela kuipeleka sehemu nyingine, au unaweza bench boost hapo, sawa, ndio utamleta.
Okay. Let's finish up na hizi timu za double game week bana. Tumebakiza Everton na Burnley. At least Everton kidogo wamekuwa wakipata results, eh? Ingawa not so appealing in terms of FPL, lakini wame keep clean sheet last game week. I think wanashinda kimoja kimoja hivi. Scout, Everton kuna mtu wa kumtazama kweli? Kina Gordon, kina nani yule dogo mwingine aliyekuwa wa moto sana msimu ulivyoanza alafu kapotea. Demarai Gray.
Demarai Gray sasa hivi moto wake ushazimika, unakuwa ni moto wa mabua ule ulifoka kwa haraka sana afu kazimika mapema sana. Well, both matches wako nyumbani tunavyojua, nyuma ule uwanja wa Goodison Park, Everton wanakuwa na moto kweli kweli. Kwa hiyo the likes of Gordon. Sawa, na nimeanza na Gordon kwa sababu naangalia na budget ya mtu ambaye anasikiliza.
Yeah, it's the cheapest.
Na nani, lakini the first ambaye nataka nimtaje ni Richarlison on penalties, ambaye anategemea kuwabeba awaondoe katika huu mtanange wa kushuka daraja, and wanaenda against the likes of Brentford na Palace. Palace sasa ndio timu ambayo naweza nikasema kwamba wana defense nzuri, but Brentford now wakiwa away sio much good defensive. So I expect to pull something behind the fans wakitaka kutoboa ile relegation. Those are the two assets ambazo naweza kusema uangalie. But kama unahitaji kuvuta beki, kuna huyu jamaa Mykolenko.
Yeah, Lincoln.
The guy has been good, yani kwenda going forward. Nimemwangalia the past game weeks, he has been good going forward. But unaweza ukamwacha. The only two assets ambazo ningesema ni watakiwa consider na uchukue utmost priority, yani ni Richarlison na Gordon.
Okay. Eriki?
Yeah.
Mimi nadhani nani Everton wakichezaga nyumbani defense yao inakuwa nzuri. Kwa hiyo I'll suggest kuwa hata na defender mmoja wa Everton, awe ni defender au awe ni keeper.
Keeper. Yeah.
Maana nadhani watatoka Pickford kwa sababu yeye hata asipopata clean sheet anapataga save nyingi, kwa sababu wale Everton ni kama wanamwachia yeye tu save kila saa, anapata save 7 sijui save 8 mechi moja.
Na yuko kwenye form nzuri sana Pickford.
Kwa hiyo najilaumu kweli kuto kumweka kwenye nani, kwenye nini, kwenye free hit yangu iliyopita. Nikaishia kumweka huyu Kasper Schmeichel ambaye hawapigi shots zozote. Anyways, kwa hiyo kuna huyo, kuna hao wengine aliotaja ni namba 1 ni huyo Richarlison ndio namba 1.
Richarlison.
Namba, lakini wamesema kwamba nani anaweza kama amepona atacheza, nani huyu, what's the name?
Nani? DCL.
DCL Calvert-Lewin. Kwa hiyo wamesema kama Calvert-Lewin akicheza kama striker, yeah, Calvert-Lewin akicheza kama striker, Richarlison atacheza pembeni huku namba 11. Kwa hiyo akicheza namba 11 huyu Damian Gray atakaa bench. Kwa hiyo that's something to look up,
Okay.
but inaweza ikamfanya Damian Gray stock yake ishuke. Kwa sababu kama Damian Gray akicheza kule 11 anakuwa ni asset nzuri ya kufikiria punt.
Yeah.
Kwa hiyo asset za Everton ni kama alivyozitaja.
Okay.
Kuna Richarlison, kuna Gordon sababu anakosa hela ndogo na vile vile anacheza dakika 90, afu vile vile is so direct. Afu namba 3 ni yule dogo wao yule huyo nani huyo Ukraine yule Mirenko au kipa wao.
Okay. Basi asset zimekuwa nyingi za Everton kuliko nilivyokuwa nategemea. Lakini kama kawaida kwenye Twitter bado babo Richarlison ndo kama delima this game week, au sio? Hebu tumalizie
So game kitu toka game iliyopita alikuwa hivyo hivyo, alikuwa point 7 tu tu.
hapo 0.7 tu.
Lakini kwa hela yake ni nzuri kwa sababu wachezaji kama Jesus kaondoka sio na point 2, kwa hiyo it's still okay.
Yeah. Okay. Tumalizie na Burnley, wazee wa double game week trap. Lakini double game week ile iliyopita walikupa point, Eric, eh? Kina Weghorst walikupa point, Pope nini? Twende nao bado Eric au tuachane nao kabisa?
Mimi
Burnley.
na wachezaji wawili wa Burnley, Nina Weghorst ambaye ninaye hadi leo, usiniulize pesa gani ninaye, alafu nina Nick Pope. Kwa hiyo sishauri kuwaleta, sishauri kuwaleta kabisa kama hauna, lakini kama unao alafu uchezi free hit sio mbaya kuwaacha, yani sio kwamba ni utalose chochote, yani kwa sababu wachezaji wenyewe umeona hapa tuliwataja wengi sana hawana hata uhakika wa kucheza. Alafu wiki hii sio kama wiki iliyopita ambapo wachezaji walikuwa ni timu kubwa kubwa. Unajua hata wachezaji wa timu ndogo ndogo hizo unaweza ukawaleta hata kwa hii ukashangaa hawa return chochote. Kwa hiyo kupata hasara. Kwa hiyo lakini kama unafikiria kumleta asset ya Burnley, afu especially Burnley sasa hivi nadhani ile defense yao imeumia yote ile. Tarkowski kaumia, Mi kaumia, kwa hiyo kama unataka kumleta, unataka kujilipua wewe mlete tu Pope. Yaani ndio huyo tu peke yake wa kumleta. Hao wengine wote sidhani kama tu spend hata time kuongelea.
Yeah, kabisa. Hata mimi nilikuwa nasubiria tu uweke nukta hapo, twende kwa single game weekers. Tunafanyaje? KDB tumchukue jamani au tumwache kwa sababu anacheza na West Ham alafu away? Scout ambaye huna kabisa KDB. Najua Eric hauna kwa sababu ulicheza free hit. Lakini Scout tunafanyaje KDB? Tumlete?
I say hii ni swali ambalo kwa mtu pasina KDB. Unajua, sikia, cha kufanya ni hivi, you have a free transfer, nataka kufanya last minute transfer. Subiria this FA Cup final kwanza ili tujue our big assets wetu wa Liverpool na nini, tuone wataperform vipi na tujue the last minute news zitakuwa vipi. But well, Man City are chasing the trophy. Wanataka kufanya that one transfer, go for him. Mimi sasa hivi naweza kashauri mtu wewe mkimbie, it's a bold move, lakini mkimbie Salah. I have a feeling kwamba this guy yani amelose ile spark yake. Yani it's a bold thing to say, it's a bold thing to say, lakini Man City are chasing for the title.
Na KDB is the man at the middle pulling the strings.
Kwa hiyo KDB tumlete. Kwa hiyo tuachane na double game weekers, maana tumeongea asset za double game weekers for the past 20 minutes, and then sasa hivi unaniambia mimi ambaye sina KDB niache kumleta kina Maddison, niache kumleta kina Zaha ambao they are very cheap na wana double game week, alafu nimlete KDB.
Wewe. Sikia, this is the thing about double game weeks ambacho watu wengi mnabidi mtambue. Kama alivyosema Eric, Burnley waache. Mimi alichosema Eric vyote nakubaliana navyo 100%. Kwa hiyo ukitoa hizo timu tatu ambazo tulizielezea, sawa? Na most of the times tumeona nani double nani single game week teams iki outperform double game week teams. Na ukizingatia these are not very big double game week teams. Ukiachana na Leicester, but lakini still kwenye part ya Leicester kuna hiyo issue ya rotation.
Yeah.
Huyu jamaa ana rotate mpaka 7 to 8 players per match. Yani it's a trap. Kwa hiyo kama unaweza ukai overlook this trap, why not go for a guy ambaye he's on fire? He's on fire.
Eric, hebu chip in hapo. Eric, chip in hapo kwa KDB.
Go for it. Go
Tatizo
Yeah.
huyu jamaa anavyosema is on fire, KDB ana cost 12 million.
Yeah.
Hiyo 12 million unaipataje? Kwa sababu yani kumwafford KDB ni either hauna Son kwenye timu yako, hauna Salah kwenye timu yako, yani kuna premium fulani utakuwa hauna. Kwa hiyo how do you afford sasa huyo KDB unayetaka kumleta sasa? Kwa watu unaotaka unawashauri wamlete.
Good question. Ndio maana nikasemaje, this is a bold thing to say and a bold move to do.
Uza Salah, leta KDB. Au sio?
Leave out Salah, take Kevin De Bruyne.
Oyo, oyo.
You're saving 1 million. Unaleta mtu ambaye sasa hivi he's pulling the strings for a team that wants the trophy. Unaelewa? Na hivyo katika form nzuri.
Wamepiga mtu 5 bila.
Salah sasa hivi mimi nime lose all hope. Umesema yote.
Mimi nachosema hivi, nyie watu mnao mdoubt Salah, nyie maneno yenu yatakuja kuwatokea puani siku. Yaani lazima yawatokee puani siku. Tena hii mnaweza mkakeep kama receipt. Utauzaje Salah anacheza na Southampton? Southampton tunajua kabisa wako bichi sasa hivi, yani I say, yani huo ushauri si wako bichi.
Wako beach tayari.
Alafu unajua West Ham sio timu rahisi. KDB kwanza, let's talk about KDB. KDB kapata point 30 hii double game.
30.
Alikuwa na shot 6, magoli 4. Expected goal yake ilikuwa ni 0.8. It happens. Usifikirie kwamba utamleta KDB atapata tena point 30. Anaweza akapata, maana unajua KDB yeye ana assist first, alafu ndo anafunga later. Ile mechi sijui alikuwa na hasira gani, sijui akaamua kufunga magoli yote manne mwenyewe. Lakini KDB yeye kitu chake cha kwanza anaangalia kwanza kwa assist kwanza, alafu afunge baadaye. Kumuuza kama Salah, kumuuza mtu kama Son, kumleta KDB si shauri. Inaweza ikalipa, lakini si shauri. Yaani ni zile iki work out unaonekana genius, lakini isipo work out hamna mtu atakuonea huruma, kwa sababu atakuuliza tu ulikuwa unafikiria nini.
Haki ya na,
Basi Salah anaongoza scoring ile ya kiatu kwa goli moja.
ye,
Uliweka akilini hilo nalo.
hatuto,
Kwa hiyo ujue kabisa kwamba na umemwona Son ile katoka, ametoka amekasirika pale. Kwa hiyo unajua kabisa Son atacheza ile na Burnley. Kwa hiyo Salah lazima acheze ile na nani, na Southampton. So at your own risk muuze Salah.
hatuto, hii debate ni kubwa sana hadi hatutomaliza jamani, tuna muda very limited ya hatuja cover Captain Pika hapa na nime tease tu na swala la KDB, lakini tushamuongelea Salah hapo kidogo, tumeongelea na Son kidogo. Nataka niwakumbushe tu jamani, KDB has been returning since, actually ame blank only twice toka game week 28, na once alipigwa bench kabisa kuingia 0 minute. Nyingine ilikuwa game week 29 ndo alipata 3 points. Baada ya hapo ni ana return mwanzo mwisho. Sasa kia nani? Mimi mwenyewe nipo kwenye kadilemma fulani. Mimi ni KDB owner. Yeah?
Naomba utupe na za Salah kidogo.
We jamaa mchokozi. Salah amesha blank toka game week 29 tunaenda fair, au sio? Nimesema toka game week 29 KDB ameblank twice, lakini Salah toka game week 29 ameblank 1, 2, 3, 4, 5. Haya bwana, data against Salah at your own risk, au sio? That's what we like to say. Haya, tuachane na Salah na KDB. Vipi kuhusiana na Son na Kane? And actually I remember last game week nilisema, yeah, sisi ambao hatuna Son tunaweza tukafanya sideway movement, tukamtoa Kane tukamleta Son. Mkakataa hiyo idea. And Son ana hasira, anatafuta golden boot sasa. Amezidiwa goli moja tu. Bado is it viable kwa watu ambao wana Kane kumove kwa Son? Au sisi ambao we are non-Son owners, is it too late au we should really consider kumleta Son? Eric, naomba uanze, maana Eric ndo Son owner, proudly Son owner.
Proud Son owner kwa miaka mingi, mtoto wangu wa kwanza nimeshasema nitamuita Son. Kwa hiyo nani nini nachotaka kusema ni kwamba kama una Kane, kumuuza Kane kununua Son, it doesn't make sense. Kumuuza Kane kununua kama KDB, it makes no sense. Yani bora ufanye hivyo. Yes, sio kumuuza Kane na kununua Son. Yani it doesn't make that much. Sababu Kane hata hizi mechi ambazo alikuwa ana perform vizuri, sio kwamba Kane namba zake zilikuwa mbaya au nini. Ni kwamba tu katika FPL bana, we make narrative kutokana na ukiwa na pointi ndogo tunasahau hata ulicheza vizuri nini. Ndio mambo unakuta mtu anasema mchezaji ni mbaya si nini. Kwa hiyo hata kama hii Kane kufunga magoli mawili versus Arsenal, yani sio kwamba eti ni it was surprising, no, kwa sababu namba zake they are still good and everything and he can assist. Kwa hiyo nashauri umuuze mtu, sishauri kumuuza Kane wiki hii kwa sababu anacheza na Burnley ambao defense yao ni mbovu. Kwa hiyo kwa wiki hii Kane bana mechi mbili rahisi, Burnley afu na Norwich. Kwa hiyo kama una Kane, mimi nashauri tu kae naye mwisho wa msimu. Yaani sioni sababu ya kumuuza.
Oh, sisi tusiokuwa na Son tukubali tujifiche kwenye kochi wakati Tottenham inacheza, au sio?
No. Unaweza kumleta Son kwa kutumia style nyingine, lakini kama una Kane, yani usimuuze Kane kununua Son. Yani hiyo it doesn't make sense.
Okay.
Kwa sababu anaweza kuisha kupata pointi zile zile. Yani among this kama hiyo juzi lakini amefunga goli mawili, Son kafunga goli moja. Yani tofauti yao ni ndogo sana. Kwa hiyo yani kumuuza mtu, maana unajua kila transfer ni pointi 4. Kwa hiyo kumuuza nani na hiyo pointi 4, yani sidhani kama itakuwa nani. Alafu tumeona kwamba Kane ni mchoyo. Penalty inakuja, ampi hata Son jamani apige penalty, anataka kupiga mwenyewe. Kwa hiyo it's still a penalty taker yule siku. Kwa hiyo yani unamuuza mchezaji ambaye sio penalty taker, unamuuza mchezaji ambaye ni penalty taker, unamleta ambao sio penalty taker ambao ana chance ya kufunga ile ile.
Okay, sawa.
Kwa hiyo no.
Basi since tumebakiza kama dakika 5 hivi, naomba tumalizie kwenye captain pick very fast.
Sishauri.
Scout, very fast. Who is your captain pick? Nipe pick zako tatu.
Nakupa pick tatu, lakini mind you, I'm not giving you a double game week player.
Shito. Nipe pick zako.
Kwa hiyo Eric amecover obviously kila kitu ambacho I wanted to say about Spurs. Na ukumbuke kwamba going against Burnley ambao wana miss the like of Tarkowski na Ben Mee. Well, that's a very big blow for Burnley. Na siku hizi wanacheza way, way in front. Na the past two home matches, Spurs versus Burnley, Spurs ameshinda a total of 9 goals na kuconcede 0. Kwa hiyo take that into account. Alafu the form na anakimbilia kiatu. Why not take this guy as a captain? Alitoka dakika ya 70 na kitu iliyopita, alikuwa na hasira sana kwamba nataka nikimbizie hichi kiatu. I want this golden boot. So unaona kabisa mtu ambaye anakwambia mkali ni mtu ambaye ana njaa, anaenda kukutana na timu ambayo iko katika hali mbaya, wanacheza in a way ambayo yeye anaweza aka-exploit vizuri sana.
Kwa hiyo Son captain.
Kwa nini usichukue huyo mtu? The second choice, number one, It's an early kick-off kama Gandhi anavyosema, don't back an early kick-off, lakini this time wewe usisikilize hayo maneno, achana na hizo memes za Twitter. Go for that early kick-off.
Okay.
Go for that early kick-off. Wa pili, sawa nimesema umuuze, lakini kama unaye mpe kitambaa, Salah. Well, lakini angalia kwanza the final, how the outcome will be, the FA final.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji unashauri auzwe, alafu unashauri vile vile apewe
Hiyo inaweza
Huyo ndo scout huyo bwana.
kama utakuwa hutaki kumuondoa. Unajisikia? Tuna makundi mawili.
Huyo ndo scout.
Tuna makundi mawili ya watu. Kuna wale ambao wanaye Son na wasiokuwa naye Son. Kwa wale ambao wanaye na watafikiria kubaki naye, mpe kitambaa. But nani, my first pick na pick ambayo naipa 100% go ahead ni Son. Huu wa pili Salah, mpe kitambaa. Kwa ni KDB. Kwa these three assets, nina hakika unaweza ukawa huna KDB, huna Salah, lakini una Son. Huna Son, huna KDB, lakini una nani, una Salah.
Sawa.
Kwa any of these three, but kama unao wote in some way, magical way, unao wote watatu, yani KDB, Salah na Son, mpe Son.
Okay.
Mpe Son.
Aya, Eriki, captain pick wako vipi?
Yeah. So those are my captain picks.
captain. Mimi captain pick wangu, kama nina uhakika Maddison anacheza mechi mbili zote dakika 180, Maddison ndo number 1 pick wiki hii, sababu Chelsea defense yao ni mbovu, alafu anacheza na Watford, lakini hiyo ni kama kucheza mechi mbili, lakini tunamjua yule Brendan Rodgers anaisha kucheza mechi moja tu. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Captain pick wiki hii ni Salah kwa sababu anaongoza nani, anaongoza nini ile top scorer kwa goli moja, na najua atamwambia Klopp usinizingue, nataka kiatu changu, nataka kucheza. Alafu namba 2 kuna hiyo aliyosema hapo, Son na Kane wote ni captain pick wazuri wiki hii, na vile vile KDB kwa sababu is a man on form.
Okay. I said.
Ukitaka punt wiki hii, punt yetu ya wiki iliyopita imelipa. Tulisema punt wiki iliyopita ni Cancelo, Cancelo akalipa point 14. Da, ningesikiliza ushauri wangu mwenyewe. Ukitaka punt wiki hii nadhani Zaha ni very good punt.
Yeah. Yeah. Well, mmeshasikia jamani, wasikilizaji, watazamaji, this pod, kama kawaida kukiwa na Scout Ipy, it's amazing. Tuna bounce ideas, tuna challengeana hapa na pale, but we make sure we cover all grounds. Najua kuna assets hatujazitaja kabisa, kina Chelsea huku wanacheza na Leicester. Kuna some of the assets hatujaziongelea kwenye hii pod, lakini yeah, ni kwa sababu ya muda pia, lakini tunaangalia what is hot and what is happening. No, kwa hiyo well, and kama umefurahia pod yetu, najua tunaelekea mwishoni mwa msimu. We thank you. Tumekuwa watu wa kuomba the support, but I think I'm just taking this opportunity to thank everyone who has been showing us love, support us, watching and liking, ku interact na sisi kwenye group zetu za WhatsApp and all that, and hoping by next season we'll come back bigger and better. And that's all for me. And of course, good luck for your double game week 37, and wote tupate green arrows, au sio? Anything else, jamaa? Yeah?
Ushauri labda nitoe ushauri mmoja. Deadline ni Jumapili saa ngapi? Saa 6:30 ya East Africa.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunaweza fanya transfer zako baada ya FA Cup kuisha, usifanye transfer zako kabla. Yani hicho ni very, it's very important. Sababu unafanya transfer ukashangaa hadi kaumia final au nini. Kwa hiyo usiwe na haraka, yani usiangalie hata ile sijui rise au nini. Kuna kama tulivyotaja kwenye asset hapa, kuna asset nyingi kwa wanao cost 13 million, watu wanao cost 4.5. Kwa hiyo utakosa mtu eti. Kwa hiyo kama unataka kufanya transfer, subiria, fanya Jumapili.
Yep. Yep.
Fanya Jumapili au fanya usiku wa Jumamosi baada ya final kuisha, usiharakishe.
Yeah. Asante sana mentor yake Scout.
Scout, anything to finish up?
Well, have a good game week, guys. Green arrows all around for you. Nawatakia mema kabisa katika FPL wiki hii. Tukutane double game, final game week 38 double game week.
Wege la KDB, mlete KDB, Scout, mlete KDB.
Yeah.
But anyways, I say thank you guys.
Acha tu. Yeah.
It has been amazing as usual. And until next time, bye-bye.